Sisi tunamiliki mahospitali hapa Ukonga, hapa Kardinali Rugambwa. Askari anaenda pale anamwambia sisi usiwatibu hawa tu, hawa tunataka tuone kwenye mochwari, usiwatibu, walikuwa wanaleta vurugu. Mtu ameenda ameumia, amepigwa risasi, lazima tumtibu. Alafu baadaye sheria uzuri sasa hizi sheria zinaruhusu hata kama ana ile mnaita nini PF nini PF3, tunaruhusiwa kumtibu. Alafu baadaye ndio tunahakikisha kwamba tunatoa taarifa polisi, mtu huyu hapa alikuja na amepigwa risasi, hatujui nani amempiga, lakini tumeona tuokoe maisha yake, kwa sababu kitu cha kwanza kuokoa maisha, ambayo sheria imekuja nzuri sana, unaokoa maisha afu baadaye mengine yatafuata mkondo wake. Na tulikataa, ilibidi sister apige simu mpaka kwa askofu mmiliki wa hiyo hospitali jimbo kuu la Dar es Salaam, akamchie. Wengine tu walikuwa wameumizwa zaidi. Mama mmoja amepigwa risasi kwenye tumbo asubuhi, amepigwa risasi kwenye tumbo. Siku ya pili tunaongelea, sio siku ya tarehe 29. Sasa yametokea, sisi tuna hospitali, maiti tumezipokea. Sasa unaposema tusikiri, tukiri watu wamepigwa, wameuawa kwa kupigwa risasi za moto. Hatujongelea waliokatwa mapanga, sijui kama na wenyewe wapo, hatujui. Ndio polisi watatuambia sasa. Labda hiyo tume ndio itasema. Nimesema risasi tu, lakini zipo walikatwa panga au hapo walifanya nini. Kwa hiyo hakuna swala kusema tusubiri tume. Kukiri ukweli haihitaji. Kwanza kuunda tume ni ishara kwamba ukweli fulani unafahamika ila hutaki kutajwa. Na Watanzania hawa milioni 70 wanataka kusikia neno watu wameuawa. Tunakiri kutokea mauaji ya kutumia silaha za moto, kutumia risasi. Ni nani? Ndio hiyo tume je tuambie. Sababu huenda kuna watu walivaa yale mavazi, huenda hawakuwa walioua, huenda hawakuwa polisi au hawakuwa sijui nani. Sasa sisi hiyo tusiingilie sana.